Sawa, tukatazame mechi ya leo.
Amenifunga lakini anafungwa. Yaani Arsenal amenifunga na anafungwa tena leo. Ile mechi inayofuata.
Ni mechi ya pili.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini leo tutakuwa na Inter na FC Barcelona.
Na mechi ya moto sana hiyo.
Na unaona ana nafasi nzuri. Vijana Hansi sio wanyonge wale vijana. Wale vijana
Sana. Mimi hata karata naiacha huko. Asilimia 55 nampa matokeo ya Barcelona.
Barcelona.
Asilimia 55.
Umesikia Barcelona wana mchakato wa kumwongeza mkataba Hans Flick aendelee kusalia pale kwa sababu
Wameanza mchakato ya. Wakati huo wa Madrid na wenyewe pia hawataki kumwachia Don Carlo.
gari Madrid not Barcelona umeona limewaka. Sasa kwenye mechi ya leo Inter Milan na Barcelona, kihistoria Inter amewahi kumtoa Barcelona kwenye mazingira magumu sana na kwenye nafasi muhimu sana.
Na ndio na hata Mourinho anasema ndio ushindi wake mtamu kuwahi kupata.
Kama unamkumbuka ndio unakumbuka Jose Mourinho aliwahi kuifunga FC Barcelona na kwenye makaratasi mechi zao takriban 16 FC Barcelona ameshinda michezo minane, alafu Inter Milan wameshinda mara tatu, lakini wameshinda kwenye nyakati ngumu sana.
My sweetest victory.
Na ukijaribu kutazama kwenye mechi ya leo, hawa watu wametoka sare tano tu. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza ni namna ambavyo Barcelona imekuwa kidogo msimu huu na utofauti mkubwa sana. Hans Flick ametengeneza timu ambayo kwenye kila mechi hususani inapokuwa inatafuta matokeo wana wastani wa kufunga kuanzia magoli matatu. Kwa hiyo unapoibetia Barcelona, yani magoli matatu na kuendelea yanapatikana. Ametengeneza timu ambayo vijana wake wamekiliki sana. Ukiangalia kina Lamine Yamal wanaongozwa na mzee pale Robert Lewandowski, ubora wake kwenye kufinish, lakini angalia Mbrazil Rafinha ambavyo wamekuwa wanatengeneza kwenye flanki huku, inakuwa ni timu ambayo ni hatari zaidi na ni moja ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine anajivunia zaidi Hans Flick kwa sababu vijana wake wa mbele wamekuwa wanampa kitu ambacho anakipata. Sasa kwenye mechi ya leo ambayo Barcelona wanatarajiwa kwenye makaratasi ni miongoni mwa timu ambazo zimepewa nafasi, yenyewe ilikuwa imepewa nafasi zaidi ya asilimia 36 ya kuwa bingwa UEFA Champions League, lakini Arsenal akafuata alipewa 34. Ukitoka Arsenal ndo zilipewa timu zingine sasa hizi zinaweza zikatoka, ikiwemo na Paris Saint-Germain kwa maana PSG, miongoni mwa timu ambazo ukijaribu kuzitazama ndio zinaweza kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zingeweza kubeba taji, lakini kwa namna ambavyo mazingira yalivyo, Barcelona anaitafuta rekodi ambayo kwa sasa rekodi pekee anayesimamia ambayo ya UEFA ambayo ya kushinda mechi nyingi zaidi ni Chelsea. Chelsea ndio ina rekodi kubwa ya kushinda mechi saba mfululizo kwenye mashindano ya UEFA Champions League. Leo tunavyozungumza, Barcelona kwenye mechi sita hajafungwa. Yaani yeye warau kwenye mechi sita ana draw moja pamoja na ameshinda michezo mitano. Anakwenda kwenye mechi hii za UEFA Champions League ataondoka na jambo gani? Sasa kwenye scenario na kimbinu, Hans Flick ana mtindo mmoja ambao baadhi ya timu zingine anaziwini sana. Unajua moja ya eneo ambalo Barcelona hawana ubora mkubwa sana ni eneo la beki. Wana beki mmoja anaitwa Cubarsí pamoja na Araujo. Amekuwa na mtindo wa kuchezesha offside trick. Yaani Barcelona ikiwa inacheza mabeki wanasimama kuanzia kwenye eneo la 18 na wanasimama kwenye mstari wote. Yaani kama watakwenda kukaba wanaenda kimstari, kama wanarudi wanarudi kimstari. Na ndiyo maana sasa mchezaji kama Vini pamoja na Mbappe walikuwa wanapata wakati mgumu sana wanapocheza na Barcelona kwa sababu wanajikuta muda mwingi sana wanapata offside free. Sasa mechi hii kwa sababu ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, hii Inter ina rekodi ya kufanya jambo dhidi ya Barcelona. Acha tuiache mechi 50 kwa 50.
Lakini Barcelona ana nafasi kubwa sana kushinda. Nilichogundua timu za ligi kuu maandalizi ya kucheza mechi zote. Mwalimu David Pan anapaswa kusuka mkakati gani hasa kuweza kuvuna alama katika mechi zote hizi, ukizingatia baadhi ya timu zinapewa bonus kwa ajili ya kuchukua endapo akimlaza mnyama.
Hapa sasa ndio panatengeneza ule ugumu wa kazi kwa mwalimu, hususan unapokuwa na ratiba ambayo sio rafiki. Unajua moja ya kitu cha muhimu sana kwa mwalimu wa mpira hususan anapokuwa amekabidhiwa kazi kama director ama amekabidhiwa kazi kama ni mtu wa kwenye management ambaye ni the top and highest level to the office, unatakiwa kutengeneza the greatest importance.
Moja ya jukumu mama la kiongozi kwenye taasisi anapokuwa yeye ndio mkuu wa muhimili ni kuhakikisha anatengeneza umuhimu kwenye nafasi aliyonayo na kwenye taasisi. Anaweza akajenerate kitu gani kwenye taasisi, anaweza akatengeneza cycle kiasi gani na akatengeneza mpango mkakati ambao taasisi ilikuwa haina. Anawezaje akaitoa taasisi moja kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine? Lazima atengeneze the sense of the greatestness ya plani ambazo atakuwa amezionyesha. Lazima achole plani, achole ramani ya taasisi inapokwenda, aiishi hiyo ramani. Lazima ahimize wafanyakazi kwamba tunatembea na vision na direction hii kuhakikisha kwamba tunafika sehemu ambako patakuwa na ukubwa, sehemu ambako patakuwa ni measurable, tukipimwa tutaonekana tumefanya kazi. Sasa kwa mwalimu David, tunamzungumzia Fadlu Davids, kocha huyu wa kikosi cha Simba ambaye ameifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jambo lake la kwanza ambalo anatakiwa kulifuata hapa sasa, anakwenda kuapply, tunazungumza principle and basis of football. Principles za kimpira hapa ndipo zinakwenda kubi applied, kwa sababu ndio eneo sahihi ambalo Simba bila kuziapply hizi atajikuta kuna baadhi ya vitu anavipoteza. Mechi 4 ndani ya siku 12 ni mechi nyingi mno. Halafu ukijalisha kwamba baada ya zile mechi 4 kuna possibility tunakwenda tarehe 17 kwenda kucheza fainali ambayo ni ngumu zaidi. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kulifanya mwalimu kwenye mazingira kama haya, hapa ndipo sasa kwenye kuapply basic principle ziko nyingi, ila hapa mbili za kwanza anatakiwa kuziapply. Jambo la kwanza, lazima atengeneze timu yake katika mkakati wa ambao utakuwa ni rafiki zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Hapa ndipo namuona mwalimu mkubwa na mwalimu bora anatembea na sense of space. Sense of space, yani kila anapotembea sehemu anawaambia wachezaji kwamba mchezaji unatakiwa kutengeneza nafasi na kutumia nafasi kwa sababu tunafatiki. Hakikisha unatengeneza nafasi. Create a space then use a space. Tengeneza nafasi, tumia nafasi kuwa magoli, kwa sababu ukitumia nafasi zile kuwa magoli, maana yake sasa utatengeneza mazingira makubwa sana ya timu kupata matokeo. Hizi timu ama aina ya mechi kama hizi nne, kuna muda mwingine hazitahitaji ubora mkubwa sana wa kutengeneza, wa kupiga pasi, unahitaji matokeo kwa sababu una mechi mbele ambayo itakuwa ni kubwa sana. Nimezungumza jambo la kwanza ambalo mwalimu anatakiwa kulifanya ni kucreate nafasi kwenye kila mechi, na hizo nafasi lazima ahakikishe wachezaji wanazitumia. Sasa hizi nafasi atazicreate vipi? Kwa kutengeneza the best formation ambayo atakuwa anaitumia. Mara kadhaa Simba imekuwa bora sana kwenye 4-3-3 kwa sasa hivi. Kama mwalimu atatengeneza nafasi katika mfumo huo, maana yake timu kuna uwezekano mkubwa sana ikaruka kiunzi hiki cha ratiba ngumu karibu michezo minne ndani ya siku 10. Cha pili, team movements. Tactical team movement ndio silaha bora ya timu kuweza kupata mafanikio katika ubora ambao mkubwa sana. Tunaposema team dynamism ama team movement, maana yake nini? Timu ya Simba itakwenda kwenye viwanja vingine ambavyo havina ubora mkubwa wa kuchezea, havifanani na uwanja wa Moses Mabhida, uwanja ambao unabeba takriban mashabiki 56,490 waliokaa pale South Africa wakati wanacheza na Stellenbosch. Sio kama ule uwanja wa Amani Zanzibar ambao alicheza, ambao more than 20 fans wanaweza wakakaa. Sio dimba la Benjamin Mkapa ambalo mashabiki zaidi ya 63,000 sasa hivi wanaweza wakakaa wakashuhudia mechi. Kuna baadhi ya viwanja ataondoka kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao umekuwa na matokeo mazuri, lakini ukirudi kwenye baadhi ya viwanja kama KMC ambao ni mdogo, utatengeza mazingira ambao kidogo labda anampa mgumu kupata matokeo. Sasa cha pili ambacho mwalimu anatakiwa kufanya, klabu yake, wachezaji wake lazima wafanye football movement, zile movement za kimpira kanda. Unapokuwa kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo, ziko baadhi ya mechi unatakiwa kutengeneza move, yaani ile transition mnapotoka kwenye eneo la defense mnakwenda kushambulia, yani kutoka defending zone to final zone, mnatakiwa kumove either quickly or slow, kwa sababu zile movement ziko za aina mbili, una move haraka haraka na mpira ama unaenda slow but sure, yani una move slowly but sure. Sasa katika scenario za namna hiyo, maana yake mwalimu anatakiwa kuitengeneza timu ya Simba iwe haitabiriki kwenye movement zake wakati inashambulia, ili game plan atakayoingia nayo kucheza na Mashujaa inakwenda kuwa tofauti na movement atakazokwenda kucheza na KMC. Hili akilifanya mwalimu linaweza likamsaidia. Lakini la tatu Ambalo ni kubwa zaidi. Lazima mwalimu alitumie kwenye mazingira haya kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri, kwa sababu nyakati ngumu za masaa 72 kucheza mechi ni lazima kwa namna moja ama nyingine. Hapa sasa ndipo ambako tunazungumza kila siku kwamba creation of spaces, yani lazima penetration za pasi zikatengeneza magoli, lakini ukiacha kutengeneza penetration za pasi kutengeneza magoli, hapa mwalimu lazima ajikite zaidi kwenye saikolojia, lakini ukiacha saikolojia ajikite zaidi kwenda kutengeneza mpango mkakati wa hizi game. Nazungumzia game nne, anakwenda kuzi approach kwa namna gani, game plan ya namna gani ambazo atakwenda kuzi approach. Na kumbuka hizi mechi hizi nne haziwezi kuwa na faida kubwa kama Simba atachukua kombe la shirikisho, ila akikosa kombe la shirikisho na hizi hakufanya vizuri zitageuka.
Ndio. Sukuma jiwe.
Yani kwamba ataingia kwenye kauli yako ile nzito nzito ya kusukuma jiwe. Sasa mwalimu anatakiwa kutengeneza mpango mkakati kwamba every game, every single match, difference game approach. Kila mechi moja lazima mpango mkakati uende mwingine. Na hapa sasa nategemea pia kuiona Simba ikifanya squad rotation, kujaribu kurotate baadhi ya wachezaji ambao wengine wamekuwa wanaanza kwenye kikosi, wengine hawaanzi. Na bahati nzuri maeneo ambayo hayawezi kufanyiwa rotation sana ni golini kwa Musa Pilipili Kamara, lakini kwenye eneo la back four hapo wanaweza akafanya mabadiliko, labda Hamza, kuna muda mwingine Che Malone anaweza akaingia. Timu ya Simba inahitaji kufanya rotation kuhakikisha kila kitu inatengeneza ubora.
Rotation hiyo unayoitazama ambayo pia anapaswa kuweza kuifanya mwalimu David Fadlu. Huoni kwamba mnyama anakwenda kudondosha alama?
Si rahisi. Si rahisi kwa sababu angalia, ama mtu anayetusikiliza kwenye hili swali ambalo nakwenda kulijibu, nataka nimkumbushe msikilizaji. Leo hii ukiulizwa Simba hii as a club, Simba hii ni bora kwenye maeneo gani? Yaani Simba hii ina strength kwenye maeneo gani ambako ni Simba hatari zaidi? Yaani maeneo ambayo, yani Simba yale maeneo yakipungua ubora, maana yake timu inakuwa imeshikwa. Sasa Simba hii tunavyoizungumza hapa ndani kwenye ratiba yake ya mechi nne hizi, yako maeneo matatu ambayo sasa hivi Simba imeimarika zaidi ya 90%, pamoja na kwamba Simba tunaizungumza bado inajenga timu. Eneo la kwanza ambalo Simba kwa sasa ni very strong team in Africa ni eneo la management ama ni eneo la coaching. Mwalimu David ni mwalimu ambaye kwa sasa ndiyo silaha namba moja ya Simba. Ni mwalimu ambaye anajua anachokifanya, anajua kuzungumza na wachezaji, anajua kuwajaza wachezaji confidence na kuwapa matumaini, lakini anajua kuja na mbinu sahihi ya kucheza na mpinzani. Ziko nyakati Simba umeiona imecheza ikiwa nyuma, kuna nyakati Simba inapiga pasi za kutosha, kuna nyakati Simba unaiona inamiliki kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inarudi tofauti. Ni kwa sababu ya akili ya David Fadlu ambaye ndiyo amekuwa ni silaha mama. Angalia David Fadlu amekuwa ni silaha kwa namna gani? Kwa sababu Fadlu anahitaji matokeo. Ziko nyakati ambazo Simba mara kadhaa umewahi kutuuliza hapa, wakishapata magoli mawili Simba, mwalimu anachokiwaza magoli mawili sisi tumemaliza. Anawaza zaidi mechi kumalizika na kupata matokeo ya mwisho. Hawazi hapa ndani tumechezaje, kwa sababu mwalimu utakuja kuhukumiwa kwa namba na point. Sasa katika nadharia hiyo, ziko baadhi ya mechi ambazo Simba anazicheza kwenye level ya chini, lakini anakuja kushinda. Kwa silaha ya kwanza ya Simba ni mwalimu David Fadlu. Silaha ya pili ya Simba, silaha ya pili ni mawinga, kwa maana ya mawinga wawili wa Simba. Tunazungumza left and right wings, kwa maana ya Elie Mpanzu, yeye ndiye mchezaji ambaye ana ubora mkubwa wa kusababisha hatari na threat yoyote ile kwa timu yoyote ile Tanzania na Afrika, akiwa mchezaji wa Simba. Ni mtu ambaye anaweza aka create space, ni mtu ambaye anaweza akafanya dribbling, ni mtu ambaye anaweza akapiga shoot on target na off target, na amekuwa na ubora huo. Mwingine ni Kibu Denis.
Hizi najaribu kuzungumza maeneo ambayo Simba yameimarika na yana ubora kwa asilimia zaidi ya 90 ambayo yanawapa matokeo. Kibdi pamoja na ukijaribu kumtazama Elie Mpanzu, hawa ni wachezaji wawili, ingawa pamoja na kwamba kwenye score sheet yuko Jean Charles Ahoua, lakini hawa wachezaji ndio muhimili wa timu. Kibu Denis anaweza asifunge goli kwenye ligi, lakini huwezi ukamtoa kwenye first 11. Ndio mchezaji ambaye ni dangerous starter kwa sababu ya energy yake. Eneo la tatu na la mwisho ambalo Simba imeimarika zaidi msimu huu, sitaki nimzungumze Pin-Pin Camara kwa ubora wake mkubwa, ndio anaongoza clean sheet. Yeye amekuja kufanya mapinduzi ya kujaribu kumwataki Djigui Diarra, golikipa ambaye ametengeneza ubora mkubwa sana ndani ya nchi akiwa Dar es Salaam Young Africans. Eneo la Simba lililoimarika kwa sasa ni eneo la mapacha wawili wasiofanana, Dead Not Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma Yusufu.
Ndio.
Hawa ni midfield wawili ambao wametengeneza ubora mkubwa sana. Mwingine ana experience kubwa, amefanya makubwa sana kwenye soka la Afrika. Namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma. Hawa wamefanya kazi bora sana, wana wastani wa kuwasaidia mabeki wa Simba wasifungwe zaidi ya asilimia 60 kwenye kila mechi.
Yaani moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia pengine kuimarika pacha ya Karaboue Chamou na Hamza, moja kati ya pattern bora sana.
Yes, sasa kumbuka hii imekuja karibuni baada ya Che Malone kuondoka. Lakini ukijaribu kutazama kwa hao walivyocheza karibu msimu mzima.
Wewe ukiulizwa ipi pattern bora kama
Kwenye eneo la defend, kwenye eneo la kujilinda.
imetokea umeona siku moja moja wote wawili, yani chukua mechi moja ya Che Malone nyuma, chukua mechi moja ya Hamza na chukua pattern kati ya Hamza na Che Malone moja ama mbili, alafu chukua zile tatu, mbili za mwisho za Che Malone na Hamza, alafu chukua mbili za mwisho Karaboue Chamou na Hamza, unaondoka
Na Che Malone. Kuna mabadiliko na partnership kubwa sana imeweza kujengeka kati ya Karaboue Chamou pamoja na Hamza. Unajua kwa nini? Tunapomwangalia Karaboue amebadilika. Hamza stats zake ziko pale pale, makosa yake ni madogo sana ambayo ni individual errors. Na muda mwingine labda wanakosa yale mawasiliano, communication of defender, unawasiliana baina ya mtu mmoja na mwingine, mara kadhaa labda inakosekana, lakini aliyebadilika zaidi ni Chamou Karaboue, kwa sababu huyu ameamua sasa kwenda kuyabeba majukumu halisi aliyokuwa anafanya Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko. Angalia mipira ya juu, aliyekuwa anakwenda zaidi kwenye aerial balls alikuwa ni Che Fondoh Malone. Yeye sasa hivi anaenda tackling, sehemu ambako panahitaji tackling anafanya Chamou Karaboue, sehemu ambako kunabidi kwenda kuziba space anakwenda kufanya hivyo kazi. Sasa baada ya yeye kuongeza ubora, ndio maana sasa Kanda ame upgrade. Tumekwenda kuona kitu ambacho sasa naweza nikazungumza kwamba ile partnership imekwenda kuwa na ubora, kwa sababu mwanzoni kipindi anatokea sabu Chamou Karaboue alikuwa na ubora huo, lakini baada ya kujihakikishia namba, kwa sababu Che Fondoh Malone yupo, sasa hivi ameongeza ubora na kila kitu kinakwenda. Kwangu mimi hizi partnership za Simba za eneo la backline zote ziko sawa. Mimi naweza nikasema zote 50-50. Akipangwa huyu na huyu, wote wanaweza akakupa ubora mkubwa tu na kila kitu ikaenda.
Alex, ukimtazama Simba kwa